The most.
Let's now cross over to Uhuru Park, where our reporter Shadrack Miti is just checking on the situation of the Christmas celebrations. Shadrack, Merry Christmas. Good afternoon. How is the situation at Uhuru Park?
Well, Merry Christmas, Ashley, and we are here and we have been here for the past about 20 minutes, and what we can speak or what we can report is Uhuru Park is full of activities. People are here to do several issues that come with Christmas. We have face painting, we have photography, we have boat riding, we have camel riding, and we have horse riding. All those things are wrapped up into one, and they are all happening here at Uhuru Park. We also have dances and other presentations that are going on in several parts of Uhuru Park. And we have people here, grown-ups who are here on their own. Others are here with their children. And so it is a meeting point for today. We can see people are still coming in. Remember, this being another eventful day for Christians, there are those who went to church, and after the service, they will be making their way here. And so we just want to engage some of the people who are here, and we want to see whether they are enjoying the day or they are here just to see for themselves how. Karibu sana kwa KTN News. Tuambie jina lako nani na unafanya nini hapa?
Mi naitwa Laban. Tumekuja kusherehekea Krismasi huku. Naona siku inatupeleka vizuri.
Mbona hukusafiri kwenda nyumbani na nyumbani wapi kwanza?
Nyumbani ni Western, lakini sasa fare ilikuwa mingi, alafu tukaona tutaenda baadaye. Yeah.
Na vile ulikuja hapo umetumia pesa ngapi? Ulikuja na watoto wangapi na mama yuko wapi?
Mama yuko tu hapa, lakini nimekuja tu na wenzangu wako hapa. Mwenzangu ndio huyu hapa, tumesafiri naye kutoka Ruiru. Tumefika pahali hapa, tumetumia 100 tu.
Ni kitu gani kimekufurahisha wakati ulifika hapa ambacho umeshuhudia kinakupendeza sana mpaka ukaona leo Uhuru Park ni nzuri sana kwa ajili ya sherehe za Krismasi za mwaka huu?
Naona watoto wamefurahi, wanacheza pale kwa maji. Alafu hata sisi wenyewe tumeenjoy, tuko sawa tu.
Asante sana ndugu yangu, nakuona uko na mtoto mdogo sana hapa, upo upepo, huoni kwamba upepo utamwathiri?
Hapana, umejua pia yeye anakuja kufurahia hii hewa ya huku pia, sababu naona serikali imetusaidia, hewa ni safi, wameandaa uwanja ni safi, angalau tumeshukuru.
So yeye hapa akiwa hapa ni kitu gani anasherehekea? Ni kitu gani kabisa unataka ashuhudie hata akiwa katika umri huu mdogo?
Hii nataka ashuhudie hata hewa safi, ashuhudie pia watu wengi, aone ya kwamba pia yeye ako karibu na watu wengi.
Mama na watoto wengine wako wapi?
Mama ndio huyu hapa, ako hapa pia yeye amekuja kusherekea. Umejua amesema siku ya leo lazima tutembee. Umejua siku kama ya leo huwezi acha mama, ukikaa kwa nyumba utasikia ai, mbona wenzangu wako hivi, wameenda kutembea, mimi niko kwa nyumba. So lazima tuende nao pia wafurahie, wajue ya kwamba tunawapenda.
So mkiwa hapa hivi unapanga kufanya nini familia yako? Mnapanga kwenda dance ama ni mambo yapi mnataka baadaye hapa hivi?
So after hapa ningependa pia tuzunguke na boti kidogo, tuende tupande angalau farasi kidogo, najua watafurahia hapo.
Asante sana. Karibu sana dadangu, tuambie jina lako ni nani na ni nini unafanya hapa?
Jina langu ni Shalin. Nimekuja kusherehekea na wenzangu.
Umekuja hapa na watoto wangapi?
Nimekuja hapa na dadangu mdogo ndio huyu hapa.
Asante sana, asante sana. Well, it's all about merrymaking here, and as you've heard from most of the parents and the people who have gathered here, they are here to while the day away and even to relax, even as they wait to welcome the new year, and just to make sure that at least even if they never made it to upcountry for the Christmas, they are making sure that what the experience they'll be getting here at Uhuru Park will be enough to make this day a success and even enjoyable with remarkable remembrance. Back to you, studio.
Thank you very much, Shadrack.